Matatizo ya watu. Msingi wa somo letu uko kwenye kitabu cha Mathayo na ile sura ya 9. Mathayo na ile sura ya 9 ule mstari wa 35 hadi 38. Mathayo sura ya 9 35 hadi 38. Biblia inasema, na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tuliona Yesu baada ya kuwahurumia, msaada wake ulikuwa unatakiwa kupitia kwa wanafunzi wake ambao wanaingia kwenye maombi wakiomba ili Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, ambaye ni Roho Mtakatifu. Tumeona mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mengi, sio kidogo. Jambo ambalo ni muhimu ulikumbuke na usisahau, Roho Mtakatifu akikosekana kwenye maisha ya kwako, hata kama Yesu yupo, kuna msaada hautaupata. Na msaada mojawapo ni kwamba maisha hayaendi. Ile kwamba Yesu unaye haina maana maisha yako ni bora, hata kama Yesu yupo. Tumeona wanafunzi wake walikuwa wanauliza, tumekaa na wewe tutapata nini? Maana yake hawakuwa na kitu, lakini wako na Yesu. Na tunaona maisha yao baada ya Roho Mtakatifu kuajilia yalibadilika sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu hayupo kwa ajili ya kunena tu kwa lugha, no. Kunena ni ishara inayokujulisha kwamba umejaa. Sasa umejaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya. Nilikwambia hivi, usimdharau aliyejaa nguvu za giza au anayetumia nguvu za giza kwenye mambo yake. Usimdharau ikiwa wewe haujajazwa upande wako Roho Mtakatifu. Utamdharau na atakuweza. Utamdharau na atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Namna pekee ya kuweza kukabiliana naye, jazwa. Kwa kuna mambo huwezi kuyafanya mpaka ujazwe. Kuna mambo huwezi kuyafanya mpaka ujazwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujazo ule unaokuwa ndani yako, unapojazwa Roho Mtakatifu, nifuatilie hicho kipengele, ni muhimu sana. Unapambana, au roho iliyoko ndani yako inapambana kwa kiwango kile kile ilichojazwa yenyewe. Okay. Ni sana kusema hivi. Ukijazwa Roho Mtakatifu, alafu roho inayofuatia maisha kwako kwa vipimo, kwa mfano vya kawaida, huu ujazo wa vimiminika tuchukue, roho inayoshambulia maisha kwako imejaa ndani yako kwa kipimo cha lita 6. Sasa ukumbuke, nguvu ina uwezo wa kupungua, ina tabia ya kupungua, inaweza vile vile ikaongezeka. Haleluya. Kwa wanaweza wakajaza kufikia kwenye kipimo fulani. Kama Roho Mtakatifu akitaka kusaidia, ikiwa wametumia lita 6, ninatolea mfano, za nguvu za giza, inalazimika Roho Mtakatifu afanye zaidi ya lita 6 ndipo utakuwa huru. La sivyo, hiyo roho kama utajazwa kwa ujazo wa lita 3 na huku roho iliyokufunga imekujaa kwa lita 6, haitoki. Unasema kivipi? Ulimwengu wa roho haujui. Bwana Yesu asifiwe. Inapofika kwa habari ya nguvu, haujui nani yuko kanisani, nani hayuko kanisani. Nguvu ni nguvu. Tunaelewana vizuri? Nguvu ni nguvu, iwe ni upande wa Yesu, iwe ni upande wa giza. Nguvu ni nguvu. Unavyoona nguvu zile zinapokuwa zimefunga mtu, hata kama ni nguvu za giza, yule mtu anapokuwa na zile nguvu na wewe unapokuwa umejazwa nguvu ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kungalikuwa kuna uwezekano, basi ingelikuwa tunatembea na kipimo kilichotengenezwa kwenye maabara fulani, tunakuwa tunapima kama vile vipima joto vile, unapima okay, nguvu ni kiasi gani? Yaani ili pepo nguvu ni kiasi gani? Nguvu ni kilo 2. Basi na unakwenda unajaza kilo 3, naondoka. Okay, nisikilize. Ile kwamba unakemea pepo haina maana pepo linatoka. Sasa kuna watu kwenye Biblia walikemea pepo na pepo likawageukia, wakapigwa kwa jina la Yesu. Walikemea kwa jina la Yesu, walikemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Lakini basi sasa Yesu anayehubiriwa na Paulo alikuwa ni Yesu yule halali. Paulo alikuwa anahubiri Yesu kabisa halali, sio feki. Akasema basi sawa, hata kama sisi hatuna, basi tunachukua yule anayehubiriwa na Paulo, mtoke basi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kumwelewa anavyozungumza kule kwa Efeso? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake kutakuwepo na tatizo kama utakuwa hodari katika Bwana peke yake na usio hodari katika nguvu. Nguvu zinakujaje? Mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa ni hivi, akiingia mtu hapa akajazwa nguvu ambazo wote hapa zinatuzidi, ameingia kabisa, amekuja na nguvu ya kinyume ya giza, yani ameingia humu na nguvu zake ni nyingi kuliko kila mtu aliyeko hapa. Namba moja, hatutaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Hatushindi tu kwa jina la Yesu. Yesu mpaka awe na nguvu. Manake usijaribu kumtenganisha Yesu na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Yesu. Haleluya. Sasa jambo linalotokea ni kwamba kama akiwa yuko hapa na ukaona anaendeleza mapambano fulani, mtu yeyote aliyeko kwenye eneo hili ambaye ana nguvu ya kinyume chake atakuwa ndio mpinzani wake. Okay, ngoja niseme hivi. Mpinzani wako sio yule anayekutukana, sio yule ambaye anakuangalia kijicho. Ni aliye na nguvu kwanza ya kinyume na ulionayo, alafu pia anayekuzidi, au basi mnalingana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nasema hivi. Kuna watu ambao anashangaa kwenye eneo fulani, watu wote walikuwa wanafanya biashara wanafunga wote, kila anayefanya biashara anafunga, kila anayefanya biashara anafunga, kila anayefanya biashara anafunga eneo hilo. Au ni mtu ameingia kwenye mtaa fulani, tangu ameingia watu wanafilisiwa. Ameingia humo hamjui, lakini ukija ukafuatilia tangu ameingia kila kitu kimevurugika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ni kwamba unaweza kuingia kwenye maombi, alafu unapoingia kwenye maombi unakuta ni mtu ambaye huyu mbona mimi hata sijawahi kuongea naye. Si swala kwamba umewahi kuongea naye, nilikwambia kipengele fulani ambacho kinachopambana kwenye ulimwengu wa roho ni roho. Roho iliyoko juu yako inapambana roho iliyoko juu yake yeye. Kwa anaweza kaingia mtu mahali fulani na akasababisha watu wa eneo hilo lote wakapata shida. Mtu mmoja. Wale ambao ni wana maombi wa eneo hilo wakiingia kwenye maombi watakuwa wanakutana na mtu huyo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewahi kusoma kitabu cha Kutoka? Ukasoma habari za mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alipokwenda kule Misri ndipo wazaliwa wa kwanza waliuawa. Musa kabla hajaenda hakuna wazaliwa wa kwanza waliokufa kule. Musa alipokwenda, kwenye kumbukumbu zinazokumbukwa mpaka leo ni kwamba Musa kwa kwenda kule, mojawapo yaliyotokea ni pamoja na wazaliwa wa kwanza kufa. Sasa unajua Musa unamsamehe, unamwona kama ni mtumishi kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu huyu tunamwabudu sisi. Fikiria angelikuwa ametumwa na Mungu mwingine tofauti na huyu tunamwabudu sisi, tungelikuwa tunamwonaje Musa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usisahau kwamba nimekwambia kama hauna nguvu inayoweza kumpinga usimdharau. Kuna maeneo ambayo unakuta hawezi kumaliza wiki, lazima kuwepo na msiba. Lazima. Yaani lazima kuwepo na msiba. Kila wiki lazima kuna nini? Kuna msiba. Kuna msiba. Sasa watu wanakuwa wanaona, jamani, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Sasa wewe unazungumza kwa sababu sio wewe uliyefiwa. Muulize aliyefiwa kama ni kweli Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye ametoa. Ukiwa unafariji hilo neno linatoka tu vizuri. Lakini kama umefiwa. Lakini kuna mtu ambaye ameingia hapo, ameingia na nguvu zake, anajaribu kusumbua eneo, na walioko pale, ukija ukafuatilia vizuri mahali ambapo mambo haya yanatokea, kafuatilie kitu kinachoitwa maombi kama kinaendelea kwa watumishi. Kwa lazima kwanza watu walio kwenye eneo hilo, lazima aliyekuwa mwombaji alikuwa anaamka kuomba saa 8, hawezi kuamka kuomba.
Ni ile tu kwamba kunakuwa hakuna mawasiliano kwamba okay, jamani, hivi una taarifa za fulani, una taarifa za fulani. Lakini ukweli ni kwamba wale walikuwa wanaomba wanazimwa. Kona kuna kuta kila kona, aidha kuna mtu anaumwa, huyu mwingine amelazwa, mwingine kuna shida hii, lakini kuna mtu yuko hapo amekuja na nguvu zake, na walioko hapo hawajatambua hicho kitu. Kivipi? Kwa sababu unaweza ukafanya kazi kama hizi tunazozifanya, wewe ukawa unajali dhehebu lako, usijue kwamba uko mara hapo umekabidhiwa mtaa wote huu au kata nzima. Usijue kwamba kwa kusimama kwako, kwa kuamka saa 8 kuomba usiku, unaachilia usalama kwenye ulimwengu wa roho kwenye kata nzima. Usijue kwa utumishi wa kwako kuna watu ambao wanaufaidi na hawako hapo kwenye kanisa la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nieleze hivi. Ni mtu ameingia kwenye mtaa au ameingia kwenye ukoo fulani. Tangu ameingia mpaka na kanisani imekuwa ni shida kwenda kanisani. Muda wetu ni mfupi, lakini ninapokuwa nataja basi, kwa sababu na wewe ni msomaji wa Biblia utakuwa unasoma tu hizo habari. Unafahamu habari za mtu mmoja anaitwa Ahabu. Ahabu alikwenda akaoa mtu mmoja anaitwa Yezebeli. Alivooa huyo mdada, Ahabu mwenyewe ikabidi ahame, Mungu wake hakumwabudu tena mpaka na watu wote. Haleluya. Lakini mtu mmoja. Sasa watu wengi anapokuwa amemjua Yesu, anapokuwa ameokoka, wengi wanarudi nyuma. Kwa sababu gani? Ile tu kwamba muamini Yesu, inatakiwa ujazwe. Na unajazwa ujazo wako ambaye unatokea kwenye ukoo ambao umekwisha mjua Yesu. Ujazo wako ni tofauti na mtu ambaye anatokea kwenye ukoo ambao bado miungu mingine ni mingi kwenye ukoo huo. Kwa sababu tarajia kuna vita lazima ukutane nayo. Ni lazima. Sasa utashinda vita ile kutokana na nguvu ambazo unazimiliki. Haleluya. Haleluya. Mimi kwetu ndo nimetangulia kuokoka. Nilipookoka tulipambana kwenye ulimwengu wa roho na mdogo wangu kabisa anayenifuata. Nimekakaa kidogo, naona kama ananimaliza kabisa. Kufuatilia nikagundua nikaambiwa kabisa tatizo nini? Madhabahu mbili. Lakini sasa ni mdogo huyu. Mdogo ameanza anzaje? No, kule kwenye ulimwengu wa roho hakuna mdogo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi kupambana. Sasa wewe unapokuwa unaye huyu Yesu, vita ya kwako wewe, kama ukiona unamiliki nguvu fulani, haula anayepambana na wewe sio yule ambaye unamjua kabisa katika damu na nyama kwamba huyu ndo adui yangu. Hapana, ni mtu ambaye naye amebeba roho pinzani kwako wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa uko hapa na ukawa unapambana na mtu ambaye yuko mkoa mwingine, ili mradi yeye
Nguvu alionayo.
Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Filipo aliambiwa toka, nenda sehemu nyingine. Akatoka. Alipofika pale akakutana na huyu bwana yuko anasoma chuo, yani kitabu cha nabii Isaya. Filipo, ukiendelea kusoma hii habari, alimhudumia, alipomaliza akaondoka. Swali ni hivi, usifikiri kwenye eneo lile hakukuwepo na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwenye eneo lile hakukuwepo na mtumishi, kwa sababu kuna watu ambao wapo, wewe unaangalia Mungu anakuagiza nenda mahali fulani, nenda kafanye kazi yangu, alafu unaanza unajua kuna mtumishi rafiki yangu, ngoja nimwambie hii kazi haifanyi. Hapana, kwa sababu kilichokuwa kimemfunga huyu bwana au kilichokuwa kinazuia asimwamini Yesu, aliyekuwa na nguvu ya kukiweza alikuwa ni Filipo. Haleluya. Sasa kama Filipo ameingia kwenye maombi akiwa anaomba, lazima angeonyeshwa habari za huyu bwana. Okay, nasema hivi, kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kuwepo hapa na ukapambana mtu yuko Mtwara ni jambo la kawaida sana. Kwa sababu unaweza kuwepo hapa na ukawa na nguvu ambayo kanda ya ziwa nzima hakuna mtu anakuweza. Ujue lazima watakutafutia. Hapa tunazungumza kwa sababu Filipo alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa upande wa kwetu. Angelikuwa ni upande wa pili, ni hivyo hivyo anatumwa. Kwa Bwana ameshashindikana huyo mtumishi. Kashashindikana kule. Kwa hiyo anatoka mtu anasafiri kutoka mahali fulani, anakuja kupanga kwenye eneo hilo ili huyu mtumishi wampate, kwa sababu amevuruga vitu vyao. Sasa huyu mtumishi akiingia kwenye maombi atakumbana na mtu ambaye ni mgeni kwake, hamjui. Anaomba na anaombea kazi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu, anashangaa upinzani unatoka kwa mtu ambaye hamjui. Sasa unaweza kupuuza, ah, basi bwana huyu hata hahusiki. Sio hahusiki, kwa sababu kinachopambana sio wewe na yeye, kinachopambana ni roho iliyoko juu yako wewe na roho aliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mtu mmoja aliwahi kuja kuniambia, akaniambia, bwana, naomba msaada wako kwa sababu kwenye mtaa wetu amekuja kupanga mganga wa kienyeji. Nikajiuliza, unataka nikupe msaada gani? Akaniambia nisaidie. Nikamwambia sasa hapo cha kusaidia, kazana maombi. Akasema ninaomba. Sasa mimi nikajiuliza mbona kama vile amekuwa na taharuki vile. Sikuelewa kwa muda ule. Lakini baada ya muda fulani nguvu ya maombi ilipungua, hata na kwenda kanisani kaanza kuwa ni shida. Anapigiwa simu kabisa. Baadaye nikakumbuka, hivyo yule mtu aliishia wapi? Akasema yupo. Ameanza maombi mara moja, shughulika. Yule bwana alihama, mganga alihamisha ofisi. Nazungumza jambo gani? Nazungumza na watumishi wa Bwana ambao umetupa kibali cha kuweza kusimama kwenye madhabahu hii. Haleluya! Kazi yenu ni kubwa kuliko mnavyofikiri. Msifikiri mnapambana na walioko kwenye maeneo haya. Mnaweza mkawa mko mahali hapa na mnapambana na watu ambao wako katika mikoa mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kile ambacho mmekibeba. Kwa ni muhimu sana upime na ujue nguvu uliyoibeba ni kiasi gani na upinzani wako ni kina nani.
Sentensi. Ni muhimu ufahamu mpinzani wako ni nani, kwa sababu kuna watu ambao unamweka kwenye kundi la wapinzani lakini sio mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ukishajua ni nani, ukishafahamu huyu anayefuatia maisha kwako ni nani, unapokwenda mbele za Bwana unajazwa. Kabla hawajakujaza ni lazima wajue ujazo wake ukoje, ili na wewe ujazwe zaidi ya yeye. Ukishajazwa zaidi ya yeye unamweka chini, na wenyewe ili wakutafute lazima waende kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unasikia ninachokizungumza? Kuhama kwenye yale mazingira. Biblia inasema hivi, Mungu haangalii kama wanadamu waangaliao. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Hivi wa ni nani hapa? Ni nani huyu? Huyu ni nani? Ukishajua usiparamie, no. Mwambie Bwana, wewe ndio unajua vipimo hivi, nijaze na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nijaze na mimi ili niweze kumweka chini. Kivipi? Ukiona biashara yako inakwama, sio kwamba pesa zimechomwa, zinaenda mahali kwingine. Okay, ngoja niseme hivi. Kwa ulioko hapa nchini utaelewa lugha hii. Kwa hiyo tufuatia kutoka sehemu nyingine, hii lugha usipoielewa basi sawa, tumeweka mawasiliano, utatuuliza, tutakuelezea. Umewahi kusikia roho zinaitwa chuma ulete? Wewe uliyeko hapa au unayetufuatia unaelewa Kiswahili, umewahi kusikia roho zinaitwa chuma ulete? Bwana Yesu asifiwe. Chuma ulete huwa zinakuwaga mbaya kwa sababu zinachukua hela zako, lakini zingekuwa zinakuletea hela ni nzuri. Ni hiyo tu. Chuma ulete ubaya wake ni kwa sababu zinachukua hela yako. Zingekuwa zinakuletea ni nzuri tu. Tena utabadilisha, malaika ameniletea, malaika Bwana ananileteaga hela, lakini ni chuma ulete. Lakini kitu gani kinachofanyika? Ni mtu ambaye kwanza ni mpinzani wako, anafuatilia uchumi wa kwako na amesha kusoma kiwango chako cha nguvu ya kiroho. Anajua huyu kiwango chake ni hiki. Amekwenda upande wa pili akajaza, akarudi, kiasi cha kwamba anaweza kaamuru chochote kwenye biashara yako na kikatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sasa wewe usiporudi upande wa kwako, na wewe unaanza tu kulaumu, unaanza tu kulaumu. Kulaumu hakuwezi kusaidia zile pesa ukaziokoa. No. Unatakiwa na wewe ujazwe upande wa kwako, ujazwe ni Roho Mtakatifu, sio ujazwe hasira dhidi yake. Ngoja tu, shida tu. Kwa wengi huwa unaanza maombi katika jina Yesu, na mkanyaga, na muua. Sasa unamuua tena ndio anafufuka. Unaachilia moto hauendi. Sasa unajua ukipambana na mtu ambaye wewe unataka alie, alafu baadaye kulia ndo anacheka, wewe mwisho ndio unalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pa kuanzia, hakikisha mnakuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ukishamaliza, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jazwa. Kwa sababu kuna ujazo ambao ukishakuwa nao unahama kwenye viwango vile vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hajanielewa. Nasema kuna viwango ambavyo ukijazwa unahama kwenye viwango vya kawaida, unaanza kutembea kwenye viwango vya kina Filipo. Filipo ambaye Biblia inasema alipomaliza kumhudumia yule mtu alionekana Azoto, hakupanda gari, hakupanda pikipiki, alinyakuliwa, ameshajazwa kiasi cha kwamba na yeye anaweza kapaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angekuwa upande wa pili Alisema huyu
Amepanda ungo.
amepanda ungo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiri vile viwango Yesu alivyovitumia kwamba haviko, sio vya kimungu, ni vya kimungu, ni swala la kujazwa. Yesu alivyowakuta wale wanafunzi wake wamejifungia kwenye ile nyumba, hawakufungua mlango, aliingia kupitia ukutani. Hivyo ni viwango ambavyo unajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiasi cha kwamba unaanza kuwa tishio. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, umewahi kusoma habari za mtu mmoja anaitwa Stefano? Stefano amepigwa mawe. Wakati anapigwa mawe, Biblia inasema akapiga magoti. Huku anampiga mawe na yeye anaomba. Anasema, Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Huyu ni mtu au ni mtu mwingine? Tena wakati wanampiga mawe anasema mbingu zimefunguka. Mbingu zinafunguka huku wako wanakumaliza kwa mawe. Hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa amejazwa kiasi kwamba haya mawe ambayo ni ya damu na nyama hayawezi kumtisha. Huwezi kumtishia mawe akaogopa, lazima atapita. Haleluya, haleluya. Huyo sio mtu wa kawaida. Biblia inazungumza mtu mmoja au watu ambao wanaitwa Meshach, Shadrach na Abednego, wametupwa kwenye tanuru la moto. Biblia inasema wale maskari walikuwa wamewashika ndio walioungua. Hao walitupwa kwenye moto hawakuungua. Ni watu wa aina gani hao? Wamevaa mwili huu tulionao sisi, moto ambao huwezi kuwagusa. Ujazo, ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Mimi sijui kama mnanielewa, lakini kama wako na wale ambao wanacheza mazingaombwe, unayadharau tu kwa sababu sio ya kwako, lakini kwa yule mwingine yanampa maisha. Anachukua kisu, unaona amekipitisha hapa, kimepitia huku, mpaka na damu zinachuruzika. Unasema jamani, mpaka unakimbia jamani, mtu amekufa hapa. Bwana mmoja alitaga mayai, anapita wanaokota, trei likajaa. Haleluya, haleluya. Lakini hayo mambo yote wanaweza kivipi? Ukishajazwa wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Hao wamejazwa kwenye upande wa kwao. Kila ambacho huku wamenyimwa wana wa Mungu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukishajazwa Roho Mtakatifu, lazima unaanza kufanya mambo ambayo wanadamu kwa namna ya kawaida hawawezi. Haleluya, haleluya. Unaanzisha kijiwe cha vitumbua, alafu mtu anakuwa na ama mtaa wa 4. I say yule dada, vitumbua vyake bwana. Hapana, hebu niwekee tena. Unaweza ukaniletea nyumbani, wametoka mtaa wa 4. Na humo katikati anavipita vitumbua vingine. Kivipi? Huku kule upande wa pili wanakukagua, mwenzetu ana nini? Sasa unafikiri, mimi naenda tu kanisani. Wanakukagua. Endelea kujazwa. Ukiona leo umeuza 200,000, jazwa ili kesho uuze 600,000. Ukiona umeuza 600,000, jazwa tena ili uuze 2,000,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, umewahi kusikia historia ya mtu mmoja anaitwa Yohana? Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo. Yule bwana walitafuta kumuua wakashindwa. Kivipi? Hatembei tena kwa viwango vya kawaida, hashikiki kwa mazingira haya ya kawaida. Uwezo wake ni mkubwa, yule hawezi kuchezewa, haiwezekani. Haleluya, haleluya. Umewahi kusoma habari za mtu mmoja anaitwa Petro? Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wanamuweka gerezani. Wanashangaa usiku, malaika anatokeza pale, twende. Maaskari wapo pale wanasema huyu jamaa yuko hatoke hapa.
Hatoki. Leo ndo ameshikika sasa. Hashikiki. Mnaweza mkamshika kama hajajazwa, lakini kama amejazwa, nataka nikwambie hilo gereza mnaomwandalia halitamshika. Hizo roho mnazomtupia hazitamweza. Bwana Yesu asifiwe. Petro akatoka. Kesho yake unakuta hayumo humo ndani. Walijaribu kuwashika hawa kina Paulo na Sila gerezani, walitokaje? Hawashikiki tena. Kivipi? Wamejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna mambo ambayo yameandikwa hatuoni yakitendeka kwenye maisha ya kwetu, mpaka unaanza kufikiria, nafikiri haya yameandikwa kwa ajili ya watu wengine, lakini ni kwa ajili yako. Nasema ni kwa ajili yako. Haleluya. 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 Wewe ni mtumishi na umeaminiwa. Ni mtumishi ambaye umepewa kufanya kazi kwa ngazi ya kimataifa. Amini lile neno Bwana leo lisema kwenye maisha kwako ni amina na kweli. Wewe simama ukajazwe, alafu uanze kusimama ufanye ile kazi, uone kama itashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishajazwa sio mtoto tena. Haleluya. Mtu mmoja anaitwa Yeremia alisema mimi ni mtoto. Mungu akamwambia wewe unazungumza tu. Wewe sio mtoto. Ukishajazwa sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe yako na wachawi. Wanaoroga sio watu wazima tu. Vitoto. Likishajazwa. Haleluya. Ndivyo ilivyo na ukijazwa. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu aijaze Kisesa. Aijaze Kisesa. Aijaze Kisesa. Na maajabu tutayaona. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, nataka nifanane nawe Yesu, moyo. Mwambie Bwana, nataka nifanane nawe Yesu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Sema tena, nataka nifanane nawe Roho. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo. Mwite Roho, sema nataka nifanane nawe Roho. Nataka nifanane nawe Roho, maisha ya. Nataka nifanane nawe Roho, maisha ya. Sema nataka nifanane nawe Roho. Nataka nifanane nawe Roho.
Akituelekeza kuomba tutaomba. Lakini hapa hapa watu watajazwa. Kuna watu ambao wamekumbuka utumishi wao. Wamekumbuka namna ambavyo Mungu alikuwa akiwatumia. Na wanatamani baada ya leo wanahitaji wasimame, wafanye kama Sauli, wafanye kama Filipo, wafanye kama Petro, na wao wasimame kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunakwenda kuhitimishia hapo. Kama unasikia hiki ninachokizungumza kinakuhusu wewe, maana wako hapa. Kuna mtu anasema na mimi nataka kumwimbia Bwana, na mimi nataka kuimba, na mimi nataka kuimba. Sio tamaa, ni Roho wa Bwana ndio anakuita namna hiyo. Inatokana mahali ambapo anakuelekeza. Kimbia hapa mbele. Yes. Ndio. Ndio. Ungane na sisi kama unajua Kiswahili, unajua wimbo huo, ungane na sisi. Hata kama hujui, Roho Mtakatifu anakujaza hapo hapo. Ninaona watu wakitolewa kwenye maficho, wakiamka. Naona uamsho, naona uamsho, naona uamsho, uamsho, uamsho. Wale ambao hawakutarajiwa, naona wakisimama na Bwana akijitukuza, na Bwana akijitukuza, na Bwana akijitukuza, na Bwana akijitukuza, na Bwana akijitukuza. Yes, ndio.
Ndio, ndio, ndio. Yes, yes. Mungu ya hai. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana kwa mafuriko haya. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ushindi wako Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kazi ni ya kwako, kazi ni ya kwako, kazi ni ya kwako. Kazi mahali ulipo unaendelea kujazwa. Mahali ulipo unaendelea kujazwa. Wewe usishughulike na mwenzio. Usishughulike na mwenzio. Wewe shughulika na kujazwa kwako. Wewe shughulika na kujazwa kwako mahali ulipo. Mwambie Bwana usiniache. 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 Naomba watenda kazi, usishughulike na mtu. Wewe shughulika na upande wa kwako. Unahitaji kujazwa, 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 unahitaji kujazwa. Maelfu ni maelfu ni maelfu, maelfu ni maelfu. Watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa. Roho Mtakatifu, angalia kiu ya watu wako, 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 kiu ya watu wako. Kama siku ya Pentekoste, unijaze. Ni jioni ya mafuriko, ni jioni ya mafuriko, ni jioni ya mafuriko, ni jioni ya mafuriko. Watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa. Tunashukuru Yesu kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya kazi njema ambayo umeifanya mahali hapa. Katika jina la kwako Baba Mwenyezi, tumeona uwezo wako Bwana Yesu, tumeona ukuu wako e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa namna ambavyo umetujaza kila mmoja wetu. Tumetoka mahali hapa tukiwa tumejaa, na kazi yako inakwenda kufanyika ni kubwa zaidi e Bwana. Katika jina la kwako e Bwana, ninatamka baraka ya Bwana Yesu kwenye madhabahu hii iliyotupokea. Katika jina kwako e Bwana Yesu Kristo, natamka baraka ya Bwana Yesu kwenye mtaa huu uliotupokea e Bwana. Kumbuka uongozi wa mtaa, kumbuka e Bwana Yesu uongozi wa kata, kumbuka uongozi wa wilaya, mkoa e Bwana Yesu, na viongozi wetu wa kitaifa e Bwana, wanaotupa nafasi E Bwana, kuweza kutumikia e Bwana Yesu kwa namna hii, katika jina kwako e Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watumishi wako wote ambao wamehusika kuhakikisha kwamba kazi hii e Bwana Yesu inafanikiwa. Uinuliwe peke yako Bwana Yesu na utukuzwe. Asante kwa ajili ya utukufu wako ambao umetufunika kabisa nyumba hii e Bwana Yesu Kristo, watu wasikome kuingia mahali hapa e Bwana Yesu. Bwana mabwana, bariki uchumi wao, bariki afya zao, bariki utumishi wao katika jina kwako e Bwana Yesu Kristo, katika jina kwako e Bwana Bwana, endelea kuonekana e Bwana Yesu, wainue kwa viwango vipya e Bwana, katika jina kwako e Bwana majeshi. Tupe kiwango kingine Bwana Yesu, tukutumikie zaidi. Tupe nafasi nyingine pia e Bwana Yesu, tuendelee kutumikia e Bwana Bwana, katika jina kwako e Bwana Yesu. Mimi pamoja na timu nzima e Bwana Yesu tunashukuru kwa uwezo wako Bwana Yesu ambao umetupa kuweza kufanya kazi hii. Asante Bwana Yesu kwa uwezo ambao watia kwa wenyeji e Bwana Bwana, wote kwa pamoja. Asante kwa ajili na huyu mwingine ambaye Bwana Yesu ametufuatia kutoka sehemu nyingine, ametufuatia na ametuombea e Bwana, katika jina kwako e Bwana Yesu. Asante Mungu mweza, sisi tuko tayari kuifanya kazi yako. Endelea kutujaza zaidi e Bwana Yesu. Asante kwa sababu unatenda e Bwana Bwana. Naomba rehema za kwako ziwe juu yetu e Bwana, mara ambapo hatukufanya kama ambavyo ulikuwa umekusudia, katika jina kwako e Bwana Yesu Kristo. Tulijitahidi kwa kadri tulivyoweza, lakini inawezekana hatukufanya kama ilivyotakiwa. Yesu tusamehe, tusamehe. Wema wako una nguvu kuliko makosa yetu, upendo wako ni mwingi kuliko dhambi za kwetu. Asante Bwana Bwana, asante kwa uwezo wako e Bwana Yesu, kwa sababu pamoja na mapungufu yote umetutumia, umefanya kazi hii. Asante kwa sababu Bwana Yesu tutupa nafasi nyingine ya kuweza kufanya zaidi. Ni katika jina lako Bwana wa jeshi. Naona Mungu wote kwa pamoja tuseme amen.